Let me go back to my teaching in Ephesians chapter number 4. I am talking about this wonder of building the body of Christ. A time has come and a time is here when we must build together. We are one body. We are believing in one Christ. We have one faith. We have one hope. Oh my God, that one day Jesus is coming back. And I want to tell you, my listener, one day Jesus is coming back. We all have this one hope. We all have this one baptism. We all have one faith. We all have one spirit that is helping us. The Bible saying that we have been given the Spirit who is our helper, that we shall live a life on this earth. Oh my God, a life that will help us one day see Jesus face to face. We are in chapter number 4 and verse number 17. On Sunday we read verse number 17. I pick it up and we shall go maybe to verse number 19 for today by the grace of God. The Bible says, so I tell you this and I insist on it in the Lord. Remember these ones as we read them on Sunday. I insist them in the Lord. And Father, I pray in the name of Jesus, as I speak this one today, let it be a light of salvation to somebody. Let it bring hope to somebody. Let it bring power and life unto my hearers today in the mighty name of Jesus. Let there be an illumination of the word of God in the hearts of those who hear me today, to the glory and honor of the name of Jehovah. I insist on it in the Lord that you must no longer live as the Gentiles do, in the futility of their thinking. They are darkened in their understanding and they separated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Having lost all sensitivity, they have given themselves over to sensuality so as to indulge in every kind of impurity, and they are full of greed. I pray by the grace of God tuweza kufika hapo leo. I will call it a day because I believe God is about to speak to somebody hearing me today. Maandiko haya nilisema kitabu cha Waefeso, and I have kept on reminding you ya kwamba Biblia hii iko na neno la kila moja, iko na neno limeandikiwa watu waliokoka, iko na neno limeandikiwa watu hawajaokoka. I have told you that in this Bible, ili neno limeandikiwa mpaka malaika, ili neno hata limetuambia mwisho wa shetani utakuwa ni wapi. And this book on the Bible is a book that is a composition of the destinies of everyone, the believer and the unbeliever, those who have faith in God and those who do not have faith in God. This book is a book of destiny. It tells us where our end is. It tells us the plan of God. Tunapoishi hapa duniani, inatuelezea. In Deuteronomy, the Bible saying, today I place before you life and death. Yani imetuambia it is your choice. Tunapokaa hapa duniani, the Bible teaches us how to live and also the life after this life on earth. The Bible teaches us what is about to happen. Kwa hivyo maandiko haya tunayoyasoma specifically in the book of Ephesians, these are scriptures that are written to the believers. Nilisema nilipoanza kufunza maandiko haya ya kwamba ombi langu ni kwamba wanaoamini Kristo, wanaonisikiliza, wapate kuwa na nguvu na kuimarika katika imani yao, na wale ambao hawamjui Kristo na wananisikiliza, it is my prayer for you, my brother, my sister, where you are, ya kwamba utaona faida kubwa, ya kwamba utaona faida kubwa zilizo ndani ya kumjua Kristo, ya kwamba utaona faida kubwa iliyo katika kumjua Kristo na utapata kumtumainia na kutamani kuwa ndani yake milele, in the mighty name of Jesus Christ. And so the Bible is telling us who we who believe, ya kwamba tangu tuamini, na maandiko ikatuambia Roho Mtakatifu anasisitiza ya kwamba kuanzia sasa, kuanzia wakati tumeamini, wakati ambao tumejuana na Kristo, lazima mienendo yetu, lazima njia zetu, lazima maneno yetu, lazima matendo yetu, lazima tabia zetu ziwe tofauti na wale ambao wasioamini. Maandiko inatuambia ya kwamba sisi Tumetenganishwa na ulimwengu. And the Bible said whoever is a friend of God cannot be a friend of the world. Aliye rafiki wa Mungu hawezi kuwa rafiki wa dunia. Hauwezi kutamani vya Mungu na unatamani vya dunia. Hauwezi kutosherekea kwa Mungu na bado unatosherekea kwa dunia. Paulo anasema katika Philippi chapter 3 ya kwamba yote yaliyokuwa ya maana kwangu, yote niliyaona kama inapendeza tangu ni muamini Kristo, yote niliona kuwa ni takataka, yote niliona kuwa haina maana tena, ya kwamba kuna vitu watu wanafanya leo kwetu sisi tunaona havina maana. Yani kuna mahali Mungu alitutoa na tukaanza kuona ya dunia tena haina maana. Maana chanzo cha furaha ya watu wa dunia na chanzo cha furaha yangu ni vitu mbili tofauti. Watu wasiomwamini Kristo wanajaribu kutafuta furaha katika wanadamu, wanatafuta furaha katika wanavyokula na wanavyokunywa, wanatafuta furaha katika anasa na mambo ya dunia. Lakini furaha yetu sisi tulio ndani ya Kristo haiko katika mambo haya yote. Tumepata furaha ya kudumu ndani ya Kristo Yesu, furaha ambayo haina majuto. Wengine wenu ambao tuko katika dunia mumepewa furaha ya siku kidogo, baadaye ikageuka kuwa ni majuto. Leo nimekuja nikukaribishe mpendwa, njoo kwa furaha ya Yesu ambayo haina majuto. The joy of the Lord is forever our strength. It has no sorrow. Oh my Father, my God, it has no hangovers. Unasema ni kujifurahisha, lakini asubuhi hauwezi kujitoa kwa kitanda. Wengine umefutwa kazi, eti ni kujifurahisha, ulienda kujifurahisha. Wengine maisha imesimama, eti kwa sababu ulikuwa unajifurahisha. Wengine ukakuta biashara imeisha, imekuliwa, imeisha kwa sababu ya kwenda kujifurahisha. How I pray to the living God, watu ambao nanisikiliza, ya kwamba mpate kujua furaha ya kweli haimo katika hizo vitu ambazo mnakimbizana nazo, mambo ya ubatili wa dunia. Maandiko inasema ya kwamba these people who are in the world, the Bible said they are darkened in their understanding, yaani wamepofushwa, wametiwa giza, wasiweze kuelewa. My Father, my God, kuna mtu na kuombea leo, nuru ya Mungu ishuke katika kuelewa kwako baba, nuru ya Mungu ishuke katika kuelewa kwako dada yangu, nuru ya Mungu ishuke, that you may understand that everything is temporary, all the things are futile. Maandiko inasema ya kwamba mtu anaitwa Solomon alisema chochote macho yangu ilitamani mimi nilikichukua, nikitamani wanawake, aliwachukua wakafika 1,000. Maandiko inasema chochote macho yangu yalitamani mimi nilikipokea. Lakini tazama, anapoandika kitabu cha Ecclesiastes anasema nimekuja kuona that all is vanity. Na akimalizia kitabu cha Ecclesiastes, the last verse, akasema ya kwamba I have come to one conclusion, I have come to one conclusion. Mpendwa, haujapata pesa ambazo Suleimani alikuwa nazo. Mama, haujapata raha ambazo Suleimani alikuwa nazo. Baba yangu nisikie, haujapata wanawake ambao Suleimani alikuwa nao. Aliwaoa, akawaoa, akawaoa, na baadaye alifika mahali akasema all is vanity. I come to tell you my brother, mzee unayenisikia, all is vanity. Kuzungukana na wao haitakusaidia. Dada, kukimbizana na wanadamu haitakusaidia. All is vanity. Yote itaishia katika uchungu wa maisha, yote itaishia katika uchungu. Nimekuja nikukaribishe mpendwa katika raha za Yesu ambazo hazina huzuni, raha ndani ya Yesu ambayo haina hangover, raha ndani ya Yesu ambayo haina majuto, raha ndani ya Yesu ambayo utakuwa mjasiri ukiwa nyumbani, utakuwa mjasiri ukiwa umetoka nje, utakuwa mjasiri. Oh my Father, God, pokea raha iliyo ndani ya Yesu, ya kwamba haubabaiki mzee unapoona mtoto ameshika simu ama mama amechukua simu, haikubabaishi, kwa sababu raha zetu hazimo katika wanadamu, raha zetu ziko ndani ya Yesu. Tumempata Yesu tukapata vyote, tumempata Yesu tukapata amani yote, tumempata Yesu tukapata furaha yote, tumempata Yesu tukapata ushindi wote. Tumempata Yesu tukapata utajiri, tumempata Yesu tukapata uwezo, tumempata Yesu tukapata marafiki ambao hawatembei na sisi eti kwa sababu njioni kuna vitu wanangojea kwetu. Tumempata Yesu tukapata marafiki wa kweli ambao tukiwa na shinda hata wao inawauma, ya kwamba tukiwa na matatizo inakuwa ni matatizo yao. Tumempata Yesu tukapata marafiki wa kweli ambao hatutembei na wao wakiwa wanatuchimbia mashimo, hatutembei na wao wakiomba tuangamie, waachwe na mali zetu na vitu zetu. Tumepata marafiki wa kweli. Mpendwa, nataka nikuambie, njoo kwa Yesu, macho yako yafunguke. Maandiko inasema ya kwamba kuelewa kwa watu wasiomjua Kristo kumepofushwa, ya kwamba mpendwa, leo unatembea na watu ambao unatafuta vile watakuangamiza, lakini umepofushwa, hauwaoni. Wengine wanajiita marafiki zako, lakini kumbe ni wao wanaulizanga utaisha saa ngapi. Wengine mnashiriki na wao, wanajifanya marafiki zako, lakini kumbe ni wao wanaulizanga hii biashara itaisha lini. Nimekuja mpendwa adhuhuri ya leo nikuambie, njoo kwa Yesu, macho yako yafunguke. Waliojificha, walio wanafiki utawajua, macho yako yatafunguka. Wanaokopa kwa duka yako wakijifanya marafiki, lakini wanaomba ukafunge siku moja. Siku moja utawajua. Njoo kwa Yesu mpendwa. Maandiko inasema walio kule nje wamepofushwa. They are darkened in the understanding. And then number two, they are separated from the life of God. Number one, the Bible says they are darkened. Yani the understanding is not working. Umewahi kutembea na mtu, unauliza kwani huyu mtu haelewi huyu mtu? Kwani huyu mtu haelewi? Kwani haelewi nini inapangwa? Kwani haelewi ni mtego amewekewa? Walio nje ya Kristo hawaelewi, hawaelewi. Lakini tulio ndani ya Mungu, maandiko inasema in Proverbs 1:17 ya kwamba ni kama ndege aonaye mitego. Tumefanyika kuwa kama ndege ambayo mitego ikiwekwa, tunasikia sauti ya Mungu ikituambia, be careful about this person, be careful about this man. There is a sight, kuna 60 sense ambayo hufunguliwa na Jesus, ya kwamba tunapotuona tunatembea tukijua kiwango cha urafiki wangu ni hii, ya kwamba hapa naweza kufika na huyu, lakini hapa siwezi kufika. I pray in the name of Jesus, may your understanding be open. I pray for you today, may your understanding be open. I pray again the third time, may your understanding be open. Kusiwe na vitabu zilizofungwa kwa meza yako, bali vitabu zilizofungwa zifunguliwe ukazisome. Vitabu zilizofungwa kwa hiyo jamii, unauliza ni nini natukula leo? Ninakuombea kwa jina la Yesu, may your understanding be open, ujue nini nakula jamii yenu. Dada, hauwezi kupigana vita ambayo haujui adui yako anakaaje. Hauwezi kupigana vita ambayo haujui adui yako ni nani. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, may your understanding be open. Unauliza, what is ailing me? Ninafanya kazi kwa bidii lakini sipati mshahara, sipati chochote, sioni faida yoyote. Ninakuombea kwa jina la Yesu, waliochukua pesa yako wakaenda wakaichimbia kwa kaburi, wakasema utaishi kutafuta pesa na hazitawahi kukutosha. I pray may your eyes be open in the mighty name of Jesus Christ. Waliochukua pesa zako wakajipeleka kwa waganga, wakasema huyu haishi kutoa, haishi kufanya kazi kama punda, lakini hakuna kitu atawahi kuwa nacho. Nina Kuombea leo mpendwa, may your understanding be open in the mighty name of Jesus. Kuelewa kwako kufunguke, upate kujua what is eating you up. You cannot fight a battle that you do not know your enemy. You cannot fight your battle that you do not know the strength of your enemy. I pray for you today in the name of Jesus. May your eyes be open. May your understanding be open in the mighty name of Jesus Christ. Wakutakiao mabaya, may your understanding be open. Watakiao familia yako mabaya, may your understanding be open in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu naombea siku ya leo, usitembee katika upofu wa maisha, usitembee katika upofu wa maisha, na kuombea macho yako yafunguke, kuelewa kwako kufunguke in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Sasa unapokaa, kuelewa kwako kufunguke, my sister, my brother. Hautaporwa mali yako kwa udanganyifu. Kuelewa kwako kufunguke. Hata wanapojiita watumishi, utajua who is who. Maana maandiko inasema katika siku za mwisho wengi watatokelezea wakisema mimi ndiye, kumbe wao sio hao. I pray in the name of Jesus, may you understand every spirit, na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba utaelewa roho ambazo zinafanya kazi ndani ya watu ambao wengine wamechukua Biblia wakaifanya chombo cha biashara, wengine wamechukua Biblia wakaifanya kuwa chombo cha kuchezea watu akili, wengine wamechukua Biblia wakaifanya kuwa chombo cha kutawala nacho. Ninakuombea kwa jina la Yesu, may your understanding be open. May you know who is the true prophet of God. May you know the true servants of God. Maana bando wako ukaa nikisema danda, usikae nyumbani ukisema hapana, mimi siendi kanisani, siku hizi wahubiri ni waongo. Nataka nikuambie mpendwa, hata siku za Ahabu, hata siku za Jezebel, Mungu hakubaki bila mabaki yake. In every generation, in every season, God has his remnants. I say God has his remnants. I say God has his remnants. Ndio maana vijana watatu wanaweza kuwa Babiloni, wakae kule ni mateka, lakini waseme ya kwamba habari ya kuinamia Nebukadneza na miungu yake, hiyo hatukuji hapa kudebate. Sisi tunamjua Mungu wetu, Mungu wa Israeli yu hai. Munaweza kututoa kwetu, lakini hamtatutoa kwa Yesu. Munaweza kututoa Israeli, lakini hamtatutoa kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Pendo na kuombea siku ya leo, kaa kwa Yesu, kuelewa kwako kufunguke, understanding yako ifunguke. And number two, ili kwamba you have a reconciliation. The Bible saying that wale walio ndani ya Kristo, they have been separated from the life of God. The life of God is called Zoe. The life of God, the life of God, the everlasting life. Yesu alitazama watu wa siku yake akawaambia, the devil came to steal, to kill and to destroy, but I have come that you might have life. John 10:10. I have come that you might have life and have it in abundance. Watu wakawa na shinda na Yesu, wakamuuliza Yesu, kwani sisi tumekufa? Kwani sisi hatuko hai? See, we are alive. But Jesus is talking about a life that is not just about breathing. There is a higher life that is not just about eating and drinking. There is a higher life that is not just about being born on earth. There is a higher life. It is called the life of God. It is called the life of God. Wakati mpendo unaishi maisha ya Mungu, maisha ambayo Mungu alikusudia uishi ni maisha ambayo iko na ushindi, ni maisha ya watu waliotembea na Kristo, walio watakatifu, ambao ni wajasiri kama simba. Ni maisha ya wale ambao wamemjua Mungu wao. They are strong and they are doing exploits. Ni maisha ya wale ambao Wamepokea ushindi. They are in a triumph. A victory in Christ Jesus our Lord. Ni maisha ya wale ambao kwa mapigo ya Yesu walipona. Ni maisha ya wale ambao dhambi zao zimesamehewa wala hazihesabiwi kwao tena. Ni maisha ya wale ambao wanasema kesho yangu ni bora kuliko leo, because Jesus is with me, because he lives, I can face my tomorrow. I come to pray for somebody today. May you live the life of Christ. May you live the life of God. May you live the life of God. I say, may you live the life of God in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema walio kule nje, they are separated from the life of God. Why? Because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Wametenganishwa na maisha ya kweli. Mpendwa, maisha ya kulala kwa machozi sio maisha ya kweli. Maisha ya kujificha ficha, za kuingia kwa nyumba za watu ukiwa unajificha, sio maisha ya Mungu. Oh my Father, my God, maisha ya kuishingi na wasiwasi hata mahali ulipo unauliza who is next? Sijui nitaletewa mtoto lini, sijui nitaletewa huyu mwingine lini. Unakaa hapo na mke wako saa yote ni kumchezea akili, ni kumdanganya saa yote. Unakaa na wasiwasi saa yote ndanda, kwa sababu kuna mambo unafanya behind the back of your pastor, behind the back of your employer, behind the back of your husband. There are things you are doing out there. Saa yote unakaa na wasiwasi, saa yote unakaa kustuka stuka, saa yote haujui nini inatokea kesho, haujui what will happen tomorrow, haujui kesho kutakuwaje. Mpendwa, nimekuja kwa Ujuzi Radio nikuambia ya kwamba ishi maisha ya Kristo, ishi maisha ya Mungu, ishi maisha ambayo itakufanya ufurahie kuishi katika maisha Mungu alikupatia kuishi. Maandiko inasema ya kwamba wanaishi hivyo kwa sababu ya kutojua. The ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Tazama vile watu mioyo yao imekuwa mizito leo. Ni leo utakuta mtu ambaye atapata mtoto na hatupe, hata hataki kujua mtoto anasoma hasomagi. The hardening of the heart. Mwingine atatoka reserve mashambani akuje kuishi town, akikuja huku anajifanya hata ana familia, anajifanya hata hajawahi kuoa, anajifanya hata yeye ni young man who has arrived in town. Kumbe kuna mama kijijini analia na watoto wawili. Mzee, nataka kukuambia kama nabii wa Mungu, you cannot enjoy life. You cannot enjoy life when your children are crying in the village, when your children are weeping in the village. Na umetokelezea town, wewe ni sawa, umevaa tai na suta, umekaa kijana kijana, you have begun a new life. I want to tell you, the cry of those that you threw away will follow you even if you do what. Tazama jinsi ambavyo maandiko inasema mioyo ya watu imekuwa migumu, mioyo ya watu imekuwa migumu. Leo kufanya dhambi is no problem. Oh, people aborting children is no problem. People living in sin, yani machukizo watu wanayowafanya leo, unatazama unasema kwa hakika mioyo ya watu imekuwa migumu. Mimi leo ninakuja kutangaza kwa jina la Yesu, shetani afanyayo mioyo ya watu kuwa migumu ashindwe katika jina la Yesu. Shetani afanyayo mioyo ya wanaume we migumu, that they don't no longer care about their children, hii pepo ishindwe kwa jina la Yesu. Kila roho ifanyayo mioyo ya wamama ikawa migumu sana kiasi kwamba they can throw away their own children, they can forget them, they can even lie na wandanganya. Unajua, mimi hata sina mtoto, mimi hata sijawahi pata mtoto, so that You can just hook yourself to a man, so that you can just hook yourself to a man who will fade away, to a man who will die one day. Wangapi wamekana watoto, wengine wamekana wazazi wao, wengine wamekana watu wao, kwa sababu you want to associate yourself with a certain class of people. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ako na uwezo wa kukuinua. Wengine umekana mama yako, hata ulipoambiwa basi twende tukasalimie mama, kwa sababu unajua mama yako hajui kuvaa vizuri, unajua mama yako anaishi kwa nyumba ambayo sio nzuri. Umedanganya ya kwamba mimi hata sina wazazi, mimi nimekuzwa na anti yangu, mimi sina wazazi. Dada yangu nisikie, one day whatever is in darkness will come into light. Kile ambacho umeishi kudanganya, I come to speak to you as a voice of God. One day it shall be known, and when it is known, you will regret the years of your lying. Come out in truth. Dhambi ulizofanya, the Bible said, Mungu huziondoa, Mungu huzisahau. The hardening of people's hearts. Tazama vile ambavyo mioyo ya watu imekuwa migumu. Watu wamekauka mioyo. Matendo watu wanafanya leo, unaangalia hivi unauliza, kwani hawa watu hisia zao zilipotelea wapi? The Bible said in the last days, watu watakuwa ni kama mioyo yao ilichomwa na chuma. Their hearts have been smeared with hot iron. Their sensitivity is gone. That is what the Bible says in verse number 19 as we go to close. Having lost all sensitivity, they have given themselves over to sensuality and indulge in every kind of impurity. They are full of greed. People have lost sensitivity. Leo mtu anaweza kukufanyia chochote and he doesn't care. Mtu anaweza kukuambia chochote and he doesn't care. People have lost sensitivity. Yaani ili akuuliza huyu mtu anasikia aje? Yaani huyu mtu anasikia aje? Wacha kuambianga watu wacha niseme nitoke. You as a believer, ausemi kutoke. Kama haijengi unayeambia, shut up. Kama haijengi yule ambaye anakusikiliza, shut up. You are not called ya kwamba unajipenda kiasi kubwa. Wacha mimi nitawaambia initoke. Wewe, God cares about even your neighbor. God cares about your wife. God cares about your husband. God cares about your children. God cares about your neighbor. Hauwezi kujipenda kiasi kwamba mimi as long as hainiumizi, I don't care. Nasema nitamwambia yote, leo ataniona, nitamwambia yote, bora initoke. Hear me. The Bible says you are your brother's keeper. If it is not in building your brother, if it is not in building your sister, keep it to yourself. Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie mzigo huu uniondokee, nisaidie Bwana uzito huu uniondokee. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mpendo msikilizaji, may your sensitivity not be lost. Today people have lost sensitivity. They don't feel anything. Mtu anaweza kukukosea na hajali. Yaani mtu anaweza katata na pesa yako na hajali. Yaani mtu anaweza yani people have lost sensitivity. Oh, ndanda nisaidie, nisaidie tu ndanda tafadhali, nitafungiwa nyumba. Nisaidie na 5,000. Oh, nyumba yangu itafungwa. Ona hey, tarehe 1 nitakurudishia. Mpendwa, kama tarehe mlioagana imefika na haujarudisha, enda kwa ule mtu mwambie, my brother, my sister, I'm sorry. I'm so sorry. Mimi nilikuwa nimekuahidi leo, leo nitakulipa. I tell you, mimi sijui hata kwetu kumeendaje, hatujalipwa mshahara. But look at the way people have lost sensitivity. Ya kwamba mtu atakupita tu. Yani mtu na anajifanya hiyo story iliisha. I don't know if you have met these people. Watakukosea, Patia ahadi ambazo hawatatimiza, alafu kile mliagana kikiisha, they assume na wanakaa ni kana kwamba hakuna kitu walikuwa wamesema. They will do you wrong, and instead of apologizing, they will come in a way as if everything is okay. Mpendwa, the Bible says hizi ndizo njia za kujipima kama uko kwa ulimwengu ama uko kwa Yesu. Si kusema Bwana asifiwe. Kila mtu, hata shetani anaweza sema Bwana asifiwe, but where is your sensitivity as a believer? Where is your sensitivity? Are you sensitive about others? Are you sensitive about your brothers, about your sisters? Are you sensitive about what your parents are going through? Wakati unajienjoy na unasikia mama yako amelala njaa, does it hurt you? Do you feel anything? Ya kwamba baba yako anatembea na kiatu ambacho ameweka sole mara tatu na wewe unafurahisha watu, do you feel anything? Hii ndiyo njia ya kujua kama umeokoka ama hujaokoka. Si kusema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe imejaa kila mahali. Wengine hata tujui ni bwana gani wanasifu, maana Bwana asifiwe, hata bwana aliyeoa mtu ni bwana. Maybe somebody anasifu bwanake, we don't know. But I am saying those who are in Christ are sensitive. I pray for you today in the name of Jesus as I live. May God bless you and God keep you. I pray may your sensitivity come back to life. Na kuombea hisia zako. May your sensitivity come back to life and may you be opened in your understanding. And number three, we have said today ya kwamba mioyo yetu isiwe migumu. May God give you a soft heart. May God make you sensitive and may God open your understanding.